Mtazamaji, Raila Odinga aandaa rali kubwa upande wa Kisumu siku ya Jumamosi, kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto anatazamiwa kuja kwenda kuvuruga ngome yake Raila Odinga, kwamba anataka kuchukua maendeleo huko siku ya Jumamosi. Raila Odinga ameweza kuorganize rali kubwa upande wa Kisumu, kipindi ambapo Bwana Ruto anatazamiwa kuja kuelekea upande wa Homa Bay. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja, niweze kukuelezea message ambayo imeweza kutoka katika usimamizi wa chama cha ODM kuelekea kwa viongozi wote wa ODM kutoka Nyanza. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Siasa ya Kenya sasa hivi inazidi kuwa tamu zaidi, mtazamaji. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wacha kwanza kabisa mtazamaji niweze kuchukua fursa hii niweze kukushukuru ewe ambaye umeweza kuchukua nafasi yako murwa kabisa ukaweza kupiga subscription. Wewe ni mtu wa maana kabisa kwenye kituo hichi. Bila wewe hatungekuwa tumefika mahala ambapo tumeweza kufika, mtazamaji. Bila shaka tena niweze kuchukua fursa hii niweze kukukaribisha yule ambaye bado hujaweza kupiga a subscription, weza kujiunga na familia hii mtazamaji, tuweze kuelimishana. Cha msingi tu chukua nafasi yako uweze kupiga subscription, kisha uweze kubonyeza kengele ili kipindi ambapo naweka video ina pop up unaipata kwa utaratibu na kwa haraka tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit, na bila shaka tena kile ambacho nakuomba ingekuwa ni vizuri uweze kucomment na lile eneo ambalo unatupata kutoka kwalo. Mtazamaji, siku za hivi karibuni Bwana Rais William Samoei Ruto amekuwa akijaribu kuinfiltrate ngome yake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga, ngome ya Nyanza, kwa kujaribu kuweza kusajili watu wengi upande wa Nyanza, aswa Kisumu, Migori, Busia, Homa Bay, Kisii, Nyamira, kwa kuweza kujaribu kujenga nyumba ya UDA na kuweza kujaribu kuweza kuwasajili wanachama wengi kutoka maeneo hayo, ngome yake Raila Odinga, ili kwa kuweza kujaribu imani ya wafuasi wa baba. Umeona mtazamaji? So mnamo siku ya Jumamosi Bwana Rais William Samoei Ruto anatazamiwa kuja kuelekea upande wa Migori, yani upande wa Homa Bay, kipindi ambapo atakuja kuelekea kwenye sherehe fulani, ili Bwana Raila Odinga akumuonyesha kwamba hii ni ngome yangu, naye ameweza kuandaa rali upande wa Kisumu County, ngome yake mwenyewe. Umeweza kuona mtazamaji? Aha. So tarehe 15 Jumamosi, Raila Odinga kulingana na usimamizi wa chama cha ODM wameweza kuandaa rali upande wa Kisumu kulingana na jinsi ambavyo unaona hapo. Hilo ndilo chapisho ambalo limeweza kutolewa na The Star, linasema kwamba ODM has organized a major political rally in Kisumu on the same day President William Samoei Ruto is expected in Homa Bay County. Umeona mtazamaji, siku hiyo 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 ambayo Bwana Ruto anatazamiwa kuelekea upande wa Nyanza, ndio tutaweza kuona yule ambaye ni msemaji sasa. So unajua Ruto amekuwa akitumia hawa wachache wachache ambao amekuwa akinunua wabunge wachache wachache kujaribu kuweza kutest imani ya wafuasi wa baba. Hiyo siku ndio utaona mtazamaji. The president is expected at Oriwo Boys High School this Saturday to preside over a Thanksgiving ceremony of the Interior PS Dr. Raymond Omolo. PS wa Interior ambaye ni Dr. Raymond Omolo, Jumamosi ako na sherehe ya kuweza kumkaribisha nyumbani. Hivyo basi ameweza kumwalika Bwana Ruto kuwa mgeni wa heshima Umeweza kuona mtazamaji, na sherehe hiyo itafanyika katika shule ya upili ya Oriwo Boys. Umeona? The head of the state is also expected to launch a number of development projects after the highly publicized event that is likely to attract top dignitaries in government. Unajua hii rally ya siku ya Jumamosi wameweza kuitangaza hata kutoka kwa vyombo vya habari kwamba Bwana Ruto atakuwa upande wa Kisumu, yani wa Homa Bay. Wamekuwa wakiwapembeleza wananchi kuweza kujitokeza kwa wingi ili Bwana Ruto aweze kuonekana kwamba anapendwa maeneo ya Homa Bay, ngome yake Raila Odinga. To ensure everything goes according to plan, the Homa Bay County Security Team led by County Commissioner Moses Lilan and the Police Commander Samson Kine were at the venue to assess ground preparation ahead of the president's visit. Umeona mtazamaji, County Commissioner pamoja na security team kutoka upande wa Homa Bay wameweza kuorganize rally hiyo. Sasa hivi si usimamizi wa kaunti ya Homa Bay ndio inaandaa. Unajua usimamizi wa kaunti ya Homa Bay ni Mama Gladys Wanga, mchapakazi kabisa. Sasa hivi sio yeye anaandaa. Political leaders from the region, including those from the opposition, have been invited to attend the function, according to Hesbon Omolo, is the PS family spokesman. Wana wanasema kwamba wameweza kuwaalika viongozi wote hata kutoka upande wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kufika kwenye karamu hiyo ambayo itakuja kuandaliwa. But while addressing Azimio supporters at Nyamasari during Azimio protest on Wednesday market, Milimani Ward MCA Seth Kanga put on notice any ODM elected leaders who will skip the ODM rally on Saturday. Papo hapo siku ya Jumatano kipindi cha rally ya maandamano upande wa Kisumu, MCA ambaye ni msimamizi wa chama cha ODM kutoka upande wa Kisumu County ambaye ni Seth Kanga aliweza kutangaza kwamba patakuwa na rally upande wa Kisumu na akaweza kuwaonya viongozi ambao wataweza kukwepa mkutano wake Raila Odinga. Without mincing his words, Kanga, who is popularly known as Adui, said the rally is a must to attend for all the ODM elected leaders. Mweza kusikia Bwana Kanga ambaye ni msimamizi wa chama cha ODM kutoka gatuzi la Kisumu aliweza kuambia kwamba viongozi wote ambao waliweza kuchaguliwa kutoka kwa chama cha ODM kwamba ni lazima waweze kuhudhuria hafla hiyo. ODM hiyo ni kumaanisha Nyanza nzima ama Lower Nyanza, ngome yake Bwana Raila Odinga. Adui, who is also the ODM branch chairman of Kisumu Central constituency, warned that any elected leader from the party who will miss the rally will be deemed to be working with their opponents. Yule ambaye atakuja kuskip mkutano wa baba ameweza kuambiwa kwamba atakuwa anakusudiwa kwamba anafanya kazi na Bwana Ruto ambaye ameweza kukataa kuwafanyia Wakenya kazi. Umeona mtazamaji? So Ijumamosi tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2023 maneno yatakuwa hapo, ndio tutaweza kujua ni nani anafanya kazi na baba, ni nani anafanya kazi na Bwana Ruto kutoka ngome ya baba ya Lower Nyanza. Umeona mtazamaji? Both the Kisumu Deputy Governor Dr. Matthews Owili and the National Assembly Minority Leader Opiyo Wandayi, who is also ODM's Director of Political Affairs, confirmed the Saturday's rally. Umeona mtazamaji? So ukitaka kuamini kwamba Jumamosi baba atakuwa Kisumu, Opiyo Wandayi, kinara wa wachache bungeni, ameweza kuconfirm kwamba rally hiyo itakuwa. Umeona, rally itakuwa upande wa Kisumu na rally nyingine ya Bwana Ruto itakuwa upande wa Homa Bay. Na viongozi wote ambao waliweza kuchaguliwa chini ya mwavuli wa chama cha ODM wameweza kuonywa Kwamba watachukuliwa hatua iwapo wataweza kuskip mkutano wake Raila Odinga. Mambo yamekaa mazuri kabisa. Nikiweza kunukuu maneno ya Dr. Willy ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Kisumu, aliweza kusema kwamba we are going to have a big rally on Saturday at Nyamasaria in Kisumu East constituency, which we expect will be presided over by our party leader Raila Odinga. Umeona mtazamaji, mambo yameweza kuchemka. Wandayi, who spoke to the Star News on the phone, said the rally is part of the ongoing rallies organized by Raila Odinga. Umeona mtazamaji, hizi rally ambazo zinaongozwa na Raila Amolo Odinga, rally ya upande wa Kisumu East Nyamasaria ni mojawapo ya rally ambazo zimeweza kuongozwa naye Raila Odinga ambazo zimeweza kuwa organized na hiyo rally ambayo itakuwa inafanyika siku ya Ijumaa Mosi. Wameweza kutangaza kwamba kiongozi yeyote ambaye atakuja kukwepa mkutano wake Raila Odinga atakuja kuchukuliwa hatua. Umeona mtazamaji, eyes will be on the elected leaders from Homa Bay who are loyal to Raila Odinga, including Governor Gladys Wanga and her deputy Oyugi Magwanga. Macho yote unajua yatakuwa yanaelekezwa kuelekea kwake huyu gavana wa kaunti ya Homa Bay ambaye ni Mama Gladys Wanga mchapakazi, ambaye ameweza kufungua Raila Odinga Stadium, akaweza kufungua inaitwaje? Kuna hii airstrip ambayo ameweza kufungua upande wa not airstrip ama airport ambayo ameweza kufungua upande wa Homa Bay kubwa kabisa ambapo ndege zinatua upande huo. Ameweza kufanya maendeleo mengi kabisa katika kaunti ya Homa Bay. Hivyo basi macho yote yatakuwa yanaelekezwa kwake Mama Gladys Wanga kuweza kuona iwapo atakuja kuskip mkutano wa party leader wake Bwana Raila Odinga ili aweze kuhudhuria mkutano wake Bwana Rais William Samoei Ruto, na ikiweza kukumbuka kwamba Oriwo Boys, mahala ambapo rally yake Bwana Ruto itakuja kufanyika katika upande wa sherehe za kuweza kumkaribisha nyumbani Dr. ambaye ni Raymond Omolo, itakuwa katika kaunti ya Mama Gladys Wanga. Unajua kama ilivyo kipindi ambapo rais anaenda mahali inapaswa, kama anaenda kwa kaunti inapaswa, hata kama ni mrengo pinzani, inapaswa kwamba yule ambaye ama ile kaunti ambayo anaelekea gavana aweze kuwepo na kuweza kumkaribisha. Umeona mtazamaji? So siku hiyo ndio tutaweza kuona iwapo Mama Gladys Wanga ataasalia kuwa loyal kuelekea kwa Raila Odinga ama atakuja kufanya nini, kumsaliti Raila Odinga, ili kuweza kufanya nini, kuweza kuhudhuria Raila yake Raila Odinga. Tuliweza kuona Mama Gladys Wanga mara ya kwanza kabisa kipindi ama baada ya kuweza kuapishwa tu hivi Bwana Ruto, ziara yake ya kwanza ilikuwa ni upande wa Homa Bay ya kanisa. Tuliweza kuona Mama Gladys Wanga aliweza kukwepa hafla hiyo na akaweza kuremain loyal kuelekea kwake Bwana Raila Odinga. So macho yote yatakuwa yanaelekezwa kwake Mama Gladys Wanga tuweze kuona iwapo atakuja kuskip mkutano wake Raila Odinga ama atakuja kuhudhuria hafla yake Bwana Rais William Samoei Ruto. Bila shaka nikiwa namalizia, Baba Raila Amolo Odinga aliweza kuanzisha mchakato wa kuweza kukusanya sahihi, akaweza kufungua Tumechoka website. Ukitaka hiyo website mtazamaji, uweze kupiga signature yako ili tuweze keep on toes Bwana Rais William Samoei Ruto. Kimbia kwenye page yake Raila Odinga upande wa Facebook ama Twitter. Post hii ameweza kuipin, iko na link ya kuweza kukuchukua mpaka kwenye website hiyo mbio. Cha msingi tu uweze kuandika jina lako, ID yako, eneo bunge ambalo unatoka, wadi pamoja na signature yako, kisha uweze kusubmit Na hapo utakuwa umeweza kumkeep on toes Bwana Rais William Samoei Ruto. Usicheze mbali, na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit.